Leo tuko na mgeni wetu, nadhani wengi mwamjua, ni Susumila, legend wa mziki toka Ngangari Kinoma mpaka sasa mpaka che. Karibu sana bro, karibu sana.
Shukran, shukran.
20 years kwa game, hiyo si mchezo kabisa, si mchezo kabisa.
Kabisa, kabisa.
Na wadhani kwa nini wasanii wengine ambao mlianza nyote walipotea yani?
I think katika safari ya maisha mtu waga inafika, kuna wengine interest zinabadilika, wengine wanakuja wanaingia family life. Family life inakuwaga na challenges nyingi na hizi kazi ambazo tunafanya, vitu kama hivyo. So I think along the way kuna wengine wanakuja wanapata interest tofauti, wengine family life inakuja inakuwa inawalemea, kwa sababu pia ukiwa msanii alafu uko na family, it's very challenging hiyo kutravel kila time. Na life ile ambao watu waga wanachukulia wasanii, videos na mavixen, mafans wa kike, vitu kama hivyo, kuenda shows, bibi ya juu unalala wapi, vitu kama hivyo, scandals, hearsay, rumors na vitu kama hivyo. So wengine waga wana opt kuingilia tu mambo mengine ambao wana feel ni rahisi kudeal nayo, kwa sababu kuwa msanii na family sio kazi rahisi.
Hebu tuongee kuhusu 001 Music, tofauti ya 001 Music na Above the Rim.
Well, Above the Rim ni kampuni ambayo inafanya production ya videos so na events pia. So tunafanya videos, tunafanya logistics pia za videos, like artist anatoka Nairobi ama Nigeria ama Tanzania anataka kushoot Mombasa, tunatafuta locations, tuna make sure kila kitu kimeenda smooth. Na 001 Music is more of music, audio, vitu kama hivyo. It's like a record label, eh? Ambapo so far kuna mimi na pia kuna wasanii kama wawili, kuna mtu kama APC, alafu kuna pia kijana anaitwa KO anatoka hapa Kikambala hapa hivyo. So ni watu ambao tunafanya nao kazi pale, like tuna identify talent, tunaingiza studio, pengine tunafanya audio, vitu kama hivyo. Tuna make sure unafanywa videos, unafanyiwa marketing, unabrandiwa, vitu kama hivyo. So 001 Music is more of a record label. Hiyo ni ya music. Above the Rim ni ya production, events na vitu kama hivyo.
Yeah. Na nani alikuja na idea ya Above the Rim na 001? Nani ni mmiliki wa 001? Sababu watu wakisikia 001 ni Joho tu, Joho.
001 watu wamekuja wamechanganya na Joho kwa sababu Joho 001 kwanza ni county code ya Mombasa. But Joho na ile branding yake na ule ustar wake na showbiz zake na vile mwenyewe pia anapenda music na vitu kama hivyo, watu wamekuja wamebrand inakaa ni yeye 001. But mtu yote anaweza kuanzisha kitu chochote cha 001 ambaye anatoka Mombasa ambacho ni cha Mombasa. So 001 Music, na madirectors ni mimi na wenzangu. Above the Rim directors ni mimi na wenzangu.
Na Gets ya.
Yeah, so ni kitu naweza sema ni private entity.
Na kwa nini Joho wadhani amekuamini wewe sana mpaka kama haoni msanii mwingine Mombasa?
Sio ati haoni msanii mwingine Mombasa. Wasanii anawaona. Wasanii wanasaidiwa. Tuseme wengine waga wanasaidiwa hawaongei. Tukiongezea kwamba mimi ni best yangu kando na music, kando na politics, tumejuana miaka mingi, we hang out pamoja, vitu kama hivyo, so inakuwa rahisi watu kuunganisha mimi na yeye. But kuna watu wengi sana ambao wamesaidiwa, kina Kelechi alishutiwa ile ring, of which ilikuwa funded na Joho. Kuna Ali B Deka Deka, kuna Frank D, kuna hata sasa Masauti anafanywa videos 4 za hiyo EP yake ya 001 EP zinakuwa funded na 001 videos. Unanielewa? Kuna wasanii wengi wa Kenya pia, kina Poze, kuna hii Tesa hii ya kina Nadia Mukami ukiona pale pia vitu kama hivyo, yeye pia ndo amesponsor.
Yeah, na Khaligraph, yeah.
So anaona wasanii, anawasaidia kwa uwezo wake. Ni ile tu wengine wanaongea, wengine hawaongei. But still wale wengine hata kama wakaongea bado watu wanaona mimi ndo nafaidika sana kwa sababu niko na yeye sana na Namuimba, yani as in sioni ugumu kwa sababu ni mtu ambaye amenisaidia katika music yangu, so mi na feel naweza ongea about him anytime na nisiogope kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye ameinvest katika music yangu apart from mimi mwenyewe over the years kama yeye.
Yeah.
So
Na wadhani kama si Joho, Susumila angekuwa alivyo sahi?
si Susumila amekuwa kabla Joho. Nimefanya collabos na kina Avril, kina Timi, kina King Kaka bila usaidizi wake. Umeelewa? So naweza sema ni time tu ilifika, kila kitu waga kina time yake.
Na sasa stori za mtaani ni Susumila ana uoga wa kujiandikia nyimbo mwenyewe sahi. Mpaka
Sio uoga as such, naweza sema unajua nimefanya mziki muda mrefu sana. So na one of the reasons why wasanii wengine ambao tulianza nao pia wamelemewa na mziki ni kwa sababu wanalazimisha kuandika miziki wenyewe. So unaona wanafanya miziki lakini watu hawaifeel kwa sababu writing trends zimebadilika.
zile zile tu bado hao, yeah.
Umeelewa? Lakini wewe bado ukiimba una sound 2000, una sound 2005. Kila time kuna sound yake, kuna uandishi wake, kuna miondoko yake, vitu kama hivyo. So ilifika tu time mimi na wenzangu tukasema from now on usiandike nyimbo, andikiwa, nunua. Unanielewa? So that uwe usound fresh, usound sahi. Yeah.
Na Mpaka Che to me naona ni nyimbo kubwa kushinda hata Sonona. Lakini kwa views naona hata sasa iko kama 202,000 kama sikosei. Wewe unaona kwa nini? Sababu iko kwa akaunti ya Susumila.
I think kuna ngoma kali, kuna ngoma nzuri, kuna ngoma kubwa, na ukubwa wa ngoma nao pia huwa unakuja na season na ile mood ya watu ambayo iko na ngoma yenyewe inaongea kuhusu nini. Kama tunavyojua mapenzi yanauza zaidi ya vitu vingine. So ngoma itwaje Mpaka Che ni ngoma ya club.
Yeah.
So kungekuwa club ziko wazi, I think ingetembea zaidi kwa sababu ilikuwa ni iende clubs huko, ichezwe kwa ma dance floor nini nini, then sasa irudi mtaani. But sasa imekuwa ni ngoma ya kuchezwa kwa TV na kuangaliwa tu YouTube peke yake. So inakuwa haiingii zile sehemu ambazo ilikuwa zimedhaminiwa kwamba kuna nimefanya hii ngoma lakini nia na madhumuni hii ngoma niende clubs. Nimefanya hii ngoma nia na madhumuni niingie kwa manyumba ya watu, kwenye mioyo ya watu, kwa sababu ya ile story ambayo naongea kwenye ule mziki, vitu kama hivyo. So kila mziki unakuwaga tofauti kivyake. Yeah.
Na tukibaki hapo kwa Mpaka Che, ni kama kulikuwa na uoga fulani hivi wa kurelease nyimbo iliwekwa YouTube ikafutwa.
Kwa sababu ya hivyo tulikuwa tunaogopa kwamba tukiitoa na vile kuna corona nini, clubs hakuna, tunategemea ile ngoma tulikuwa tunaitegemea club, vitu kama then tukakaa tukasema hizi club hazifunguliwi leo na ngoma iko itapitwa na wakati.
Oh, yeah.
Itafika time pengine tumesikiza mpaka tumechoka, tumeangalia video mpaka tumechoka, tunakuwa tunaona acha tufanye project nyingine. So tukasema acha tuitoe vile vile tu kichwa kichwa. So hivyo ndo naweza sema. Na pia I think WCB wanakuwaga na online presence nyingine tofauti sana na watu wengine. Wako na, hata ukiangalia project za watu wengine, hata kina Alikiba kina nani wakitoa ngoma, pushing yake ni tofauti na WCB kwa sababu wale kwanza ni wanapush watu wengi, wako na followers wengi, wako na, I think wanakuwaga paka na groups za kusukuma kazi nini. Kuna vile waga wamejipanga katika kusukuma. So this time ni sisi na Omi peke yake.
Yeah.
Ukiangalia Omi hana team ambayo inamsukumia, like yeye anakuwa ni yeye, but let's say amefanya kazi na Lava Lava, kuna watu nyuma yake ambao wako na followers. Let's say hata manager wake mwenyewe, umeelewa, akipost tu ame boost wale watu ambao yuko nao tayari around him, yao sijui nini, Bite Gang tayari ukiangalia na watu ambao, so inakuwa ngoma iko na nguvu.
Ana followers wake. Yeah.
So naweza sema kuna hizo vitu kama hizo, but so far so good. I think ni ngoma nzuri na imeenda, though sio vile tulivyotarajia such, but imeenda na imeserve purpose yake. Tunaangalia mambo mengine.
Yeah, na wabongo huwa wanatafuta sana kolabo za West Africa, but Kenya tutatafuta kolabo za Bongo, tunataka tutoboe Bongo yani. Na wabongo wanataka kutoboa Kenya, wanataka watoboe West Africa. Kwa nini Kenya twategemea sana Tanzania tutoboe?
Siwezi sema tunategemea Tanzania tutoboe, kwa sababu hata ukiangalia watu kama kina Sauti Sol wamefanya collab za mbali, kina Khaligraph, na kabla watu wengine pia wawe wanaangalia Nigeria. I think Tanzania mtu ambaye anaangalia nje sana ni Diamond, West Africa. Wengine wamefanya kazi na watu huku. Unaona? So I think inategemea na pale vile wewe mwenyewe unataka kuiangalia. And I think wabongo walianza mambo ya kutafuta collab za nje kitambo. So ikafika time they don't really need us sana kwa sababu wanaangalia mbali zaidi. Vitu kama hivyo. The same na Sauti Sol, huwezi niambia Sauti Sol watatafuta collab Tanzania, they are big already in Tanzania. So watatafuta collab mahali kwingine. So inaenda hivyo. So the time itafika ambapo Susumila atakuwa Tanzania amekita mizizi vizuri, itaangalia mahali kwingine tofauti. So inaenda tu na pale ile stage mtu amefika na strategy yake pia.
Na kuhusu shows za county, nani huwa wapanga ile budget na wasanii wenye wataperform? Sababu huwa kuna malalamishi sana, wasanii wengi wanaofanya vizuri pia huwa hawaonekani kwa stage ya Mombasa County.
I think hayo ni maswali sasa ya Mombasa County. And I believe kufanya vizuri ni nini kwanza. I believe hata kama unafanya vizuri hauwezi, sio lazima uwe kwa stage fulani. Kila mtu waga anamchukua, anamuita show mtu ambaye ana feel anaweza serve purpose ile mwenyewe ana. Being big does not mean that you will perform in every concert. Yeah. So I think Mombasa County ni vile tu watu wana feel wako entitled. But music haina entitlement. Music ni music. The moment unaanza kusema mimi nimetoka Mombasa so lazima nipate show za Mombasa County, hapo umefeli tayari, kwa sababu kuna Kenya ni kubwa, counties ni nyingi, si tuko hapa tunaenda tuna perform. Twaje Turkana County, tunaenda Kilifi, tunaenda Tana River, tunaenda Kwale. Kule sio kwetu. Umeelewa? Like sio ati ni home county, but naenda kwa sababu nafanya kazi nzuri, watu wananijua, nimeconnect na watu, niko na links na vitu kama hivyo. So why don't you just build yourself ile design kwamba hata Mombasa County wasiponipatia show mimi I'm okay. Leo wana show yao pale, hawajanipatia show. Niko na show Tana River, niko na show nje, vitu kama hivyo. I think tunafaa kuondoa akili zetu hapo kwa kusema mimi nafaa kwa sababu mimi ni mtu hapa, vitu kama hivyo. I think ni mambo ya kizamani na ni mambo ambayo hayasaidii msanii. Usanii hauna mipaka. So msanii hafai kujiwekea mipaka. Just the same vile mtu anasema, oh, mbona wabongo wanakuja nini na nini na nini. Wao wamefanya kazi wanakuja. Wewe fanya kazi na wewe uende. I don't think kuna mtu waga anakaa anafikiria anasema mimi nataka tu ni hit nifanye show hapa hapa kwetu peke yake. Kila mtu anataka kwenda huko nje. Je, Mungu akakubariki ukatoka sasa ukahit ukaitwa huko show Tanzania, alafu watu waanze kusema hatumtaki ni Mkenya, wewe utafeel vipi? Unanielewa? So muziki tuache kuweka siasa kwenye muziki, tuache kuweka ubinafsi, tuache kuangalia huyu anatoka wapi, huyu angalia kazi yake. Na uache ku feel entitlement like I'm big so I'm supposed to no. Hakuna kitu kama hiyo, music haiko hivyo.
Na wadhani mashabiki wa Susumila sasa wanahitaji album, maana wasanii wa Mombasa ni kama kuna uoga fulani wa kuachia album.
For me kwa sahii na focus na kujaribu kulikuza jina langu zaidi nje. So for now mambo ya album sijafikiria. But I think watu wanafanya. Otile nimemwona ametoa EP yake kama ni album. Masauti huwa amefanya EP ya nyimbo 4, anaitoa I think very soon after ameshoot video zake. So watu wanafanya na sio lazima nifanye mimi. Watu wakifanya wamefanya. Kama mtu ametoka Mombasa ama ametoka Kenya amefanya.
Kiwendo the king of coast.
Sioni kama mimi naweza sema mimi ndio king as such. Mimi nafanya kazi zangu basi, sina na sitaki kuwa kwamba mimi ndio watu wananichukulia kama mfano. Mimi nataka tu nifanye kazi yangu, sitaki hiyo pressure. Sitaki hiyo pressure ya watu kwamba wanasema kama haijafanya Susumila basi haijafanyika. Mimi sitaki hizo pressure. Mimi nataka tu nifanye kazi yangu vile ninavyofikiria, nimepanga kwenye kichwa changu bila pressure yoyote wala nini. So time yangu ya kutoa EP ama album ikifika nitatoa. But for now I think watu wanaweza enda kwa kuangalia, kusikiza album ya Otile, mtu wa Mombasa. If you really need to support watu wa kutoka Mombasa, Otile yuko na album.
Na ulikataa collab ya Otile.
Hiyo time yeah, nilikataa kwa sababu 1 2 3. So I don't think sio, as in, ni biashara na kila mtu ana protect interest zake na brand yake. So I don't think kwamba kukataa ni kitu personal ama nini, ni kwamba sioni kama matakwa yangu yamefikia.
Na nasikia pia Alikiba pia wamkatalia tena.
AliKiba mwanzo vile ni mtu tuko tunaonana naye sana, we expected kabla to kick off hizo kolabo za nje tuanze na yeye kwanza, umeelewa? But I think na yeye pia alikuwa na program zingine, so imefika time sasa yeye anataka sasa tufanye na sisi tuko na program zingine, hivyo ndo naweza sema. So sio kukataa, ni kulingana na mipangilio pale imefika. Nilikuwa nakuhitaji pengine last week kwa sababu nilikuwa nataka kitu fulani, lakini nishakipata kile kitu, so sasa sikuhitaji tena, na hatufanyi collab kwa kufanya tu.
Yeah. Lakini huoni kama ni bao fulani hivi, sababu Alikiba ni mtu ana washabiki wengi sana.
Hata kina Mbosso pia na watu wako na mashabiki wengi, na kitu tunahitaji ni mashabiki, sio majina. Ile jina lako ni lako, mimi nataka wale mafans. So kama Mbosso amenipatia hao mafans, wewe sikuhitaji.
Yeah.
So I think iko hapo.
Na Susumila ni kama ndo kusema Mombasa, sababu hata I think Ruge alipotaka kuleta Fiesta Mombasa aliita Susumila kule waongee.
Tulitumwa. Ili happen, Joseph Kusaga alikutana na Joe wakaongea. So tukaibidi twende tukakutane sasa na Ruge na timu yake, kwa sababu wao ndo walikuwa wanapanga hiyo fiesta. Unaona? So sio ati ndio kusema ama nini, ni ile kwamba unajua, let's say wewe unafanya hizi vitu, then kuna mtu kwa family ama kuna rafiki yako ambaye anahitaji services kama hizi, ataenda kwa nani kwanza? Na anajua unafanya vizuri na unajua kile kitu unafanya, lazima atakuja kwako. So Joho yeye alikuwa anajua sisi tunajua haya mambo, yeye hajui hayo mambo, umeelewa? So nendeni mkaongee, tusikie wanasemaje, tuone kama tunaweza fanya kitu. That was it.
Yeah.
So sio ati ndio kusema such, ni ile tu kwamba niko karibu naye na haezi akatafuta mtu ambaye amjui, umeelewa?
Na yeah.
Hajui kama wewe unajua mambo kama haya, but mimi niko karibu naye, anajua, so ananituma.
Na tangu Susumila achane na Kibibi aje ka relation yake kwa public.
I think nililearn vitu fulani fulani hiyo time, na ukilearn vitu ni viwe umelearn ukweli. Usilearn vitu alafu bado unarejelea kufanya the same things, utakuwa ni wazimu, kwa sababu hauwezi kupata different results. So after that I decided nataka tu kuwa chini ya maji, music iwe music, mimi ndio public property.
Yeah.
Lakini sio familia yangu ama sio mke wangu ama sio girlfriend yangu ama sio nani wangu.
So fans wako wajue Susumila yuko single ama sababu hawajaona chochote tangu Kibibi, hawajaona chochote.
Siko single, lakini mimi ni Muislamu.
Oh.
Alafu pia ni Mwafrika, ni Mchonyi. Naweza kuwa na mabibi. Yeah.
Na kumekuwa na captions ukizipost, kuna umeweka paka part 1, part 2. Sikuzielewa, sijui ni kama wasanii wengine wanalalamika Susumila alipwa pesa nyingi show, kitu kama hiyo hivi.
I think kulipwa pesa nyingi kwenye show inategemea na kujiamini kwako na brand yako, na wewe sio mimi. Kile nafanya tunafanya vitu tofauti. So kabla uanze kulalamika Susumila anapata analipwa pesa nyingi kwenye show, wewe nawe nenda akafanya zile collab ambazo mimi nafanya, alafu uje uitishe ile pesa ndogo tukuone. Unanielewa? Hauwezi kuwa unafanya project zako za umuhimu ambazo haziendi mahali, sio kubwa, brand yako bado ni ndogo, lakini unataka ulipwe milioni. Utalipwa na nani? Are you worth?
Sasa wamefikisha milioni sasa show.
Nalipwa, inategemea ni event gani na ni nani ameniita.
Yeah.
So tuna negotiate kulingana na event. Kuna events ziko na sponsors, kuna events hazina sponsors, kuna events za club, kuna events za outdoors, za corporate, za serikali. Hizo zote ni bei tofauti tofauti. So yes, nishafanya show na nikalipwa 1 million.
Yeah.
Yeah.
Na Sonona ndio imekufungulia milango ya bongo sana maneno na approaches za mashow.
Well, I think ni hizo ni vile unavyofanya kazi na kuendelea kufanya kazi unazidi kukua. Sirudi nyuma, like zile kazi nafanya zinanizidi kunifungulia milango. So siwezi sema ni Sonona ama Warembo ama Mpaka Che. Vile tunavyoendelea kufanya ndivyo tunaendelea kusonga mbele.
Na kulikuwa na ugumu gani wa kumapproach Fally Ipupa?
Kwanza ilikuwa lugha, kwa sababu yeye huongea Kifaransa.
Yeah.
So jamaa wakawa kwanza wanatafuta, alafu pia link sasa ya Kenya na yeye, kwa sababu unajua lazima kuwe na wale wasanii wengi wanakuwaga na watu kama agents, kwamba ukitaka kudeal na mtu fulani unaongea na mtu fulani kwanza, let's say East Africa, umeelewa?
Hauwezi ongea naye direct, watu wako na teams, watu wako na managements na vitu kama hivyo. So kwanza ikabidi tutaongea na nani ambaye ana direct link na Fally, watu wakatafuta, wakapata, wakaongea, akasema kile kitu ambacho anataka. Then sasa tunangojea kwa sababu yeye hiyo time alikuwa France, alikuwa mauko. So sisi tulikuwa tunafaa kwenda Kongo, akija Kinshasa, vitu kama hivyo. So tunangoja kukishafunguka tuone itakuwaje kwaje.
Yeah. Na Susumila sasa ni kama watu wake wa zamani ni kama yarudiana nao. Tumeona Kigoto, tumeona juzi umepost ile refix ya iliyofanywa na TK ya ngoma Itambae. Tutegemee kazi kwa TK tena ama?
TK tuna project, kuna project kwanza tuliunganishwa na mzazi na jamaa mwingine anaitwa Chacha.
Yeah.
So wao wakaongea na TK, tukaongea na TK, tukaingia studio tukafanya, hiyo ni project yao. Then juzi kuna kazi nyingine ambayo tulifanya Hornet, but na feel ilikuwa inafaa kuwa kubwa zaidi ya vile ilikuwa and hatukuishughulikia. So tukaongea tuone kama tunaweza ifanya kama remix na inashirikisha msanii fulani kutoka Nairobi wa dancehall. So tukaongea tukaelewana. So I think watu wakiendelea kukua,
Kwa hivyo labda pia siku zetu tutegemee kuna
akili inategemea na mtu na vile anavyochukulia mambo.
Yeah.
Unanielewa? Kwa sababu I don't think kulikuwa na vita as such, ni misunderstandings na maneno ya watu kule kando kando, vitu kama hivyo. So kila mtu ana feel alifinyiliwa mahali, hakuongea, badala ya kuja kumapproach mtu akaanza kuongea huku kando, watu wengine wakachangia vitu kama hivyo. So inategemea na mtu mwenyewe vile anavyochukulia mambo. But I think vile tunavyoendelea kukua watu wazima, tunakaa tunaangalia, vitu vingine ni vitu vya kitoto, muhimu ni kufanya kazi, muhimu ni kupiga hela na maisha yaendelee. Yeah.
Na mimi kama mimi niliangalia media tour yako ukiwa Bongo, lakini sikupenda vile wanakaribisha msanii wetu. Sababu kama Dizim wana TV, wana radio, but walikupeleka kwa online. Tena sijaiona mahali YouTube kama wamepost.
Sikufuatilia. Unajua sasa tulikuwa na mtu kule ambaye alikuwa anatafuta hizo vitu ama alikuwa anapanga hizo vitu. Kuna wengine tulipofika kule walikuwa wanatutafuta, wengine tulikuwa tumeshapanga.
Yeah.
So kila mtu ana vile anavyofanya kazi. Siwezi kuja, let's say nimeenda Citizen. Kuna Citizen Online, hiyo ni crew kando. Kuna Citizen Radio kando, kuna Citizen TV ambao kuna makina 10 over 10 na nini na nini. Au wote ni maproducers tofauti tofauti. So kama mtu wangu anajuana na producer wa 10 over 10, nitaenda interview 10 over 10. Haimaanishi nitaenda interview kwa mzazi ama ni lazima niende kwa mzazi. Vitu kama hivyo. So siwezi sema wanatupokea vipi ama wanatupokea vipi. Ni wewe unajuana na nani ama umefikia kiwango gani ama una nafasi gani. Kwa sababu pia sisi tulikuwa na time limit. Kuna stations kama Star TV walikuwa wametaka tufanye interview, umeelewa? Kuna wengine wanaitwa Wananchi Online, sijui Global, sijui vitu kama hivyo, lakini hakukuwa na time. So siwezi sema kwamba pale tulikuwa tumepanga na uwezo wetu na time yetu na hela tulifanya.
Na baada ya Kigoto kuwa right yako na mipango yote ya ku labda 001 ama oh, ni hiyo ngoma moja na biashara imeisha.
Aliniraitia hiyo ngoma moja. Aliniandikia hiyo nyimbo moja, pengine nikimhitaji sijui.
Oh.
Kuna nyingine nimefanya na Nadia Mukami, tumeandikiwa na kijana mwingine kutoka Tanzania. So nafanya kazi na watu tofauti tofauti.
Na alikuwa Mishemishe Music Empire Kigoto?
Kuna yeah.
Alikuwa signed ama haikuwa kama contract?
Tulikuwa na contract ya 5 years. Lakini kukatokezea hizo fujo fujo zote nikaona acha tu.
Na basi sasa fujo zimeisha.
Yeah, but times zimebadilika, interest zimekuwa tofauti.
Yeah.
Yeah.
Na hawa wadogo wa Kikambala waliochukuliwa juzi, labda kazi zao au tutarajie lini?
I think kuna video anafaa kufanyiwa. Hata juzi pia ameenda studio akafanya nyimbo nyingine huyo kijana anaitwa KO.
Yeah.
APC naye anashoot video zake, I think this weekend ana video mbili anafaa kufanya. Tulikuwa tunangoja yule director ambaye alikuwa tunafanya naye kazi, alikuwa ameagiza kamera kutoka nje Red. So ndo imeingia last week. So wanapanga kuja hivi.
Yeah.
Yeah. Mimi naweza ambia tu nawashukuru kwa miaka yote ambao wamenipatia support, wameniweka mjini. Wananilisha, wananivisha. So waendelee kunisupport na waendelee kusupport kazi nzuri na waendelee kusupport kazi za Mombasa, wasanii wa kutoka Mombasa, wasanii wa kutoka Pwani ya Kenya na wasanii wa Kenya na wasanii wa East Africa. Support good music, au sio?
Na support watu ambao wanafanya kazi nzuri kama Lavish, kwa sababu unajua sasa dunia ime change, mambo mengi yamekuwa kwenye mitandao, vitu kama hivyo. So tuendelee, tuwapatie motisha, tu subscribe kwa channel zao, tuwa follow, to like pages zao so that to grow pamoja, kwa sababu it's through hiyo kusapotiana vitu vingine kama hivi sote tuna grow. So mimi naweza sema tu shukrani sana kwa kila mtu.
Yeah, karibu bro, asante sana.
Safi.
Poa.